Mfahamu kiongozi mpya wa kijeshi Burkina Faso anaitwa Captain Ibrahim Traore. Mkuu mpya wa jeshi la Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ndio kiongozi mdogo zaidi wa eneo hilo na ni mwanajeshi mkakamavu ambaye amekuwa akikosoa zaidi mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake dhidi ya Islamic State na wanamgambo wa Al-Qaeda. Captain Traore alimpindua Lieutenant Colonel Paul Henri Damiba tarehe 30 Septemba, ikiwa ni mapinduzi ya pili ya kijeshi mwaka huu ambayo yanaweza kupunguza kasi ya mpito kuelekea utawala wa kiraia. Traore mwenye umri wa miaka 34 alianza kazi yake ya kijeshi mwaka 2009 na amehudumu katika vikosi mbalimbali mashariki na kaskazini mwa Burkina Faso. Alikuwa ni miongoni mwa kundi la wanajeshi waliounga mkono mapinduzi ya Damiba ya Januari 24 dhidi ya rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Kabore. Hata hivyo, miezi minane baadaye migawanyiko iliibuka katika serikali kuu inayojulikana kama vuguvugu la Patriotic for Preservation and Restoration MPSR. Mbinu mbalimbali zilizotumiwa na utawala wa muda wa kijeshi wa Kanali Damiba ikiwa ni pamoja na mageuzi kwa jeshi linalounga mkono jeshi la kujilinda, uteuzi wa magavana wa kijeshi katika maeneo yenye ghasia na kuongezeka kwa operesheni kaskazini na mashariki zimeshindwa kuzuia mashambulizi mabaya ya wanamgambo dhidi ya raia na usalama wake. Kulingana na wachambuzi wa data za migogoro ACLED Info, Burkina Faso ilichukua nafasi ya nchi jirani ya Mali kama kitovu cha ghasia za wanamgambo mwaka huu na kusababisha maandamano ya kumtaka Damiba ajiuzulu. Wakati mapinduzi ya kijeshi yaliyokuwa ya kushangaza, jeshi la Burkina Faso kwa muda mrefu limekuwa na hali ya kutoaminiana na kutoridhika tangu mapinduzi yaliyoshindwa ya mnamo mwaka wa 2015 ambayo yalisababisha kusambaratishwa kwa jeshi la wasomi. Maadili ya vikosi vya usalama yameathiriwa zaidi na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi na mazingira duni ya kazi, hasa katika maeneo ya mipakani yenye hali tete. Mara tu baada ya kunyakua madaraka kwa Captain Traore, vita vya maneno vilianza kati ya kikundi chake na kile cha Damiba na kuzua hofu ya mzozo mkali wa madaraka. Kujiuzulu kwa Damiba tarehe 2 Oktoba kulimweka Captain Traore kuwa msimamizi wa jeshi lililogawanyika linalojitahidi kukabiliana na uasi wa kikatili ambao unaendelea kuyumbisha sehemu kubwa ya Burkina Faso na Sahel pana. Captain Traore alizaliwa mnamo mwaka 1988 na alianza elimu yake huko Bondokuy, mji wa jimbo la magharibi la Mouhoun, kisha akahamia jiji la pili la nchi hiyo Bobo Dioulasso kwa ajili ya elimu yake ya shule ya upili. Akiwa katika shule ya upili, Traore alielezewa kuwa mwenye haya na siri, lakini mwenye akili nyingi sana. Chama cha Muslim Pupils and Students of Burkina Faso AEEMB kilisema pia alikuwa kijana mtulivu sana. Mnamo mwaka 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo katika mji mkuu wa Ouagadougou, ambapo alihitimu kwa heshima ya juu, kisha akafunzwa katika chuo cha Georges Namoano katika mji wa kusini kati wa Po. Traore alijiunga na jeshi mwaka wa 2009 na kupata cheo chake cha kwanza miaka miwili baadaye. Pia alichukua mafunzo ya upigaji risasi nchini Morocco, kisha alihamishiwa katika kikosi cha silaha huko Kaya katika mkoa wa Kati Kaskazini. Alipandishwa cheo hadi kuwa luteni mwaka 2014. Traore baadaye alihudumu katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali unaojulikana kwa ufupi kwa lugha ya Kifaransa kuwa MINUSMA, na inasemekana alikuwa miongoni mwa walinda amani ambao walionyesha ushujaa kukabiliana na shambulio tata la wanamgambo katika mkoa wa Timbuktu kaskazini mwa Aprili mwaka 2018. Mnamo mwaka 2019 Traore alishiriki katika operation ya kijeshi iliyopewa jina la Otapuanu mashariki mwa Burkina Faso iliyosababisha utulivu kwa miezi 7. Pia alihudumu katika kikosi cha Makoye kaskazini mwa mkoa wa Sahel na kushiriki katika operation kadhaa kaskazini. Mnamo mwaka 2020 alipandishwa cheo na kuwa captain. Tangu Machi, Traore amekuwa mkuu wa kikosi cha silaha kilichoko Kaya. Kwa maneno yake mwenyewe, makubaliano yetu kwa pamoja yamesalitiwa na kiongozi wetu kwa jina Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Kuzorota kwa hali ya usalama, hali iliyotufanya kuchukua hatua, imetupiliwa mbali kutokana na hatua za kisiasa Septemba 30 mwaka 2022 na kituo cha habari cha serikali RTB TV. Sikuamua kuchukua madaraka, nilichaguliwa. Ni hali ambayo imekuwa ikitokota kwa wiki tatu sasa. Nilikaa kwa takribana wiki moja mjini Ouagadougou nikijadiliana naye, lakini hakuna lilojili na raia wanaona mkono anaochukua kisiasa. Tulipendekeza suluhu chungu nzima na nikaelewa mwishoni tunacheza siasa badala ya kile kilichotuleta. Oktoba 2 mwaka 2022 katika idhaa ya VOA, Voice of Africa ya Ufaransa. Najua kwamba Ufaransa haiwezi kuingilia moja kwa moja masuala yetu ya ndani iwapo tuna washirika wengine wanaoweza kutuunga mkono, sio Urusi. Wa Marekani ni washirika wetu, lakini pia tunaweza kushirikiana na Urusi. Hivyo basi sio kuhusu Ufaransa au tatizo la Urusi na Wagner. Oktoba 2 mwaka 2022 katika chombo cha habari cha France 24. Najua mimi nina umri mdogo sana zaidi ya wengi wenu hapa. Hatukutaka kilichotokea, lakini hatukuwa na chaguo. Kwa siku chache zilizopita tumeusumbua usingizi wenu, tumesumbua usingizi wa wakazi wa Oga kwa milio ya risasi. Hatukutaka hilo kufanyika, lakini haya ndiyo maisha. Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo lazima tufanye kile ambacho kilipaswa kufanywa katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Kila kitu ni dharura. Oktoba 2, akizungumza na maafisa wa wizara mbalimbali, kile ambacho wengine wanasema ni miongoni mwa maafisa wenye umri mdogo wa jeshi ambao walihusika katika mapinduzi ya Rais Roch Marc Christian Kabore na kumweka uongozini Damiba, lakini hivi sasa amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya mpito. Gazeti la Ufaransa la Jeune Afrique lilisema Septemba 30 mwaka 2022, Ibrahim Traore amechukua uongozi wa nchi kama Thomas Sankara fulani na mwenye umri wa miaka 34 kama yeye baada ya mapinduzi ya kijeshi. Je, ipi hatma ya Burkina Faso? Tovuti ya kibinafsi inayomilikiwa na serikali wakati Sela ilisema Septemba 30 mwaka 2022. Traore yupo karibu na wanajeshi wenzake na ni jasiri, angeweza kuendelea bila kujiondoa. Chanzo kimoja ambacho hakikutajwa katika redio ya Burkina Faso ya Omega kilisema Oktoba 1 mwaka wa 2022. Hii ni Nia Media tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu pasipo kusahau kucomment, kushare na kulike katika page zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.